Tuna ugeni actually kutoka +234, nazungumzia Nigeria. Msanii kutoka Mavin Records. Hii ni record label ya Don Jazzy kipande kile pale ambapo inasimamia pia wasanii kama Ayra Starr, Magix na wasanii wengine tofauti tofauti. Msanii huyo yuko hapa Tanzania kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, na kama ambavyo unafahamu, weekend iliyopita alidondoka kipande cha Fuego kwa ajili ya kutoa burudani. Hili ni chimbo jipya ambalo linapatikana around Mbezi Beach. Kama unaelekea Beach Kidimbu, basi utakutana nalo barabarani hapo. Fika hapo kwa ajili ya kuenjoy na Ladipoe kutoka Nigeria. Alikuwepo hapo weekend iliyopita kwa ajili ya kuwaburudisha Watanzania na wale mashabiki zake ambao wamekuwa wakiushabikia muziki wake. Unafahamu Big Energy ndio ngoma ambayo sasa hivi ina trend kutoka kwake, inafanya vizuri pia kwenye platform tofauti tofauti. So yuko kibongo bongo hapa anaendelea na mitikasi yake ya kimuziki, na good news ni kwamba Toto Badi amepata nafasi ya kukutana na Ladipoe na kuingia kwenye mazungumzo ya kurekodi na kurekodi pia. So nimekusogezea video clip hizi hapa uone namna ambavyo Ladipoe pamoja na Marioo walikutana, lakini pia alikuwepo Aba pamoja na uongozi wa Ladipoe. So huenda tukategemea kitu kizuri kutoka kwa wasanii hawa wawili, na huu ni muunganiko mzuri wa wasanii wetu. Msanii kutoka Nigeria anakuja hapa Tanzania kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, lakini anatoa pia nafasi kwa wasanii wa hapa kuweza kufanya nao kazi. So hii ni nzuri sana, nimeona pia si vibaya nikakusogezea hii kutoka kwa Marioo. Shuhudia hapa namna ambavyo walikutana na kufanya kazi pamoja. So anytime soon tutegemee kazi kubwa kutoka kwao. Big shout out ziende kwa DSTV, lakini pia Samaki Samaki pamoja na Magic Builders International wanaendelea kusimamia huu mchongo. Stori zote za kiburudani zinakufikia wewe popote pale ambapo upo. Cha kufanya wewe ni kimoja tu, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umeturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa.